Warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ni lile lile kuhusu wasanii wanaoigiza.
Assalam. Naam.
Wao wanadai ya kuwa wanaelimisha jamii na kuwa ndio kazi yao ya kutafuta maisha. Je, sheria inasemaje kwa hayo maigizo wanayoyafanya? Na ni zipi nasaha zako kwa wasanii ambao wanatutazama sasa hivi?
Alhamdulillah, mimi nasaha wangu watu wote aogope Mungu, na hadithi inasema Sheikh Abubakar, istafti qalbaka wa in aftaka an-nas au aftaka al-muftun. Kila kitu wewe kabla hujauliza shekhe, uliza moyo wako. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba watu katika fitra, moyo wako kitu inakataa.
Ndio.
Sawa. Hawa wanafanya sinema au kuekti, kwanza kuelimisha watu, wanasema neno elimisha watu inarudia kwangu sana. Watu wanaelimisha washekhe, waustadhi, wa misikiti sehemu mbalimbali, lakini hao unaelimisha watu. Kwanza tuulize swali moja, wao yukoje kwa Allah, kwa dini ya Allah?
Hao wasanii wenyewe.
Wasanii wenyewe
Okay.
yukoje? Mimi nakuuliza wao yukoje? Umeshika dini? Hawashika dini. Hata wadai huyu mke wangu uongo. Sawa, tunaweza kubali mke wake uongo kwa ajili kuelimisha watu, lakini yeye mwenyewe hayuko straight. Anafanya hii kuact. Yaani wasanii mara nyingine anafanya maulidi, anavaa kanzu, anatupa tasbihi, unaona. Mara nyingine anaona anapanda kule, ana nyimbo, anasema ana masalaba na yeye Muislamu.
Ndio.
Sasa dini ya Uislamu sio shati wewe unavaa leo kesho unavua, sio hivi, sio shati unavaa unavua. Hii dini. Sasa mimi nasaha wangu, simkufurisha watu, lakini nasaha wangu, Waarabu yuko Yemen tunasema neno moja, ng'ombe takuchinja wewe, angalia kwanza uso yako, hii inaweza kusaidia. Kwa ni uso tu unajua hii inafaa kumchinja. Mwingine unaona sema hii sitaki. Tushamuona uso tu, hata uangalie chini. Sasa hao watu wanakuelimisha wewe, wao ukoje? Tumchukue hao tu katika mizani wa sharia. Wana akhlaqi, wana dini, au kichwa wazi, wanaimba, wanafanya uhuni. Kwa kwao hapa hata kama amevaa nini, lakini wao wenyewe yukoje? Na Qur'an inasema Sheikh Abubakar, Qur'an inasema mtu kama anaita watu katika khairi na yeye lazima afanye. Lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Mbona unaita watu katika kitu unasema wewe ufanye, unasema tunaelimisha jamii, wewe mwenyewe yuko zero.
Na wewe ufanye.
Naam, kama nasaha aogope Mungu, na dunia hii sehemu ya kupita, sio ya sehemu ya kudumu. Kila mmoja wasanii anajua hii inafaa, hii haifai. Asifate nafsi yake, asifate shetani, asiamini dunia hii utaishi milele. Wallahi mmoja wetu kama inauma tu jino tu au kichwa inauma, wewe binadamu dhaifu unalia kama mtoto.
Kabisa, kweli.
Tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tumpenda mimi apate khairi wengi, aogope Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Muogope Allah.
Alafu wengi si hivi wanaharibu jamii. Sheikh Abubakar, leo watu wengi, nyumba mengi leo wengi imeharibika kwa hii simu hii.
Kwa simu, ndio kweli.
Hii hatari. Mwanamke anaangalia simu, anapenda simu nini, mume anamwona, yani wanafanya simu maasi ya kila kitu, mzinifu imekuwa nyepesi kupitia simu hii.
Kweli kabisa. Kupitia simu, subhanallah.
Naam.
Sawa sawa, Sheikh, na nasaha zitakuwa zimefika.